Siku 10 za maombi, ikiwa ni siku ya saba, somo linasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Fungu elekezi ni Yeremia 29 mstari wa 11, nalo linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeye ni Bwana. Wote tunayo mipango ya muda mrefu na ya kila siku. Katika maombi yetu mara nyingi tunamwomba Mungu kusaidia na kubariki mipango yetu badala ya kutafuta mipango ya Mungu. Mungu anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ili kupata baraka na uwezo wa Mungu lazima ufuate mpango wake. Katika maombi tunamwagiza Mungu kufanya kana kwamba sisi ni Bwana na yeye ni mtumwa. Kumbuka kuwa yeye ni Mungu, yeye ni Bwana. Anapaswa kutuagiza nini cha kufanya. Kila siku jiweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Salimisha mipango yako yote kwake ili itimilizwe au ili itolewe kama ambavyo mapenzi yake yataonyesha. Ndivyo ambavyo siku kwa siku utakuwa ukiyatoa maisha yako kwenye mikono ya Mungu. Steps to Christ, ukurasa ule wa 70. Kumbuka usemi huu katika sala ya Bwana, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huko mbinguni malaika wanamtumikia Mungu, anawapatia kazi ya kufanya nao wanaifanya. Jibu lao ni hili, ndiyo Bwana, na kisha wanaenda kufanya. Hakuna hata mmoja wao anayemwambia Mungu nini cha kufanya. Hakuna anayehoji au kusema nini au kusema nina kazi nyingi au nitaifanya baadaye. Hakuna anayelalama kwa kusema sina uwezo au ninalo wazo jema zaidi. Anapomwambia malaika kufanya kitu, wanafanya wakijua kwamba yeye anatoa uweza wote muhimu wanaouhitaji. Siku moja mimi na mke wangu tulikuwa na safari ya kuendesha kwa saa 11. Kama kawaida tuliomba mpango wa Mungu kwa ajili ya siku hiyo na kumwomba yeye atuonyeshe fursa za kutumika. Takribani saa 5 baadaye tukiwa safarini, mchungaji rafiki mwema alinipigia simu. Niombee, alisema. Ninapaswa kwenda Cuba kwa ajili ya uinjilisti, lakini gari langu limeharibika na basi halikuja. Nilijua kuwa alikuwa akiishi katika eneo tulilokuwa tunapita wakati huo. Kwa hiyo nilisema, kwani unaishi wapi katika eneo hili? Alinielekeza pa kuingilia. Tulipokuwa bado tunaongea, nilifika mahali pa kuingilia. Tumefika hapa, nilisema kwa mshangao. Inawezekanaje? Aliuliza. Unaishi umbali wa kuendesha gari kwa saa 5 kutoka kwangu, upande wa kaskazini. Tulifuata njia ile, tukafika nyumbani kwake, tukamchukua na kumpeleka mpaka uwanja wa ndege. Akapanda ndege na kwenda zake Cuba. Mara nyingi tumeendelea kujitahidi na kushindwa katika juhudi zetu kwa sababu tunatenda kwa mipango yetu wenyewe. Lakini hatujui vizuri kila kitu. Hatujui yajayo. Mungu anajua na anatupenda. Wengi sana katika kupanga kwa ajili ya siku njema zijazo hushindwa kabisa. Mruhusu Mungu akupangie. Mungu kamwe hawaongozi watoto wake kinyume na vile ambavyo wangechagua kuongozwa. Kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo na kutambua utukufu wa kusudi wanalolitimiza kama watendakazi pamoja na yeye. Ili kuyafanya mapenzi ya Mungu ni lazima uyafahamu. Kwa hiyo unapaswa pia kusikiliza uwapo katika maombi. Kile Mungu anachokuambia ni muhimu zaidi kuliko kile unachomweleza. Sisi tunapaswa kuwa na uzoefu binafsi katika kupata kujua mapenzi ya Mungu. Tunalazimika kila mmoja kumsikia yeye akizungumza moyoni. Wakati kila sauti imenyamazishwa na katika ukimya tunamgoja yeye, ukimya wa Roho unaifanya sauti ya Mungu kusikika vizuri. Kwa njia ya maombi tunazungumza na Mungu, na kwa njia ya neno la Mungu anasema nasi. Maombi na usomaji wa neno daima huenda pamoja, kamwe havipaswi kutenganishwa. Biblia ni sauti ya Mungu ikisema nasi, dhahiri tu kama vile ambavyo tungesikiliza kwa masikio yetu. Kwa hakika tunaweza kumwambia yeye mahitaji yetu. Tunaambiwa kuweka mahitaji yetu yote juu yake. Hakuna kosa lolote katika kumwomba msaada. Hata hivyo, haumjulishi Mungu kuhusu jambo ambalo bado halijui. Badala yake, unampatia yeye ukubali wako ili akusaidie. Mungu alitupatia uhuru wa kuchagua na anaheshimu chaguzi zetu. Kamwe hataingilia kazi kwa kulazimisha mapenzi yake kwetu.
Anatusubiria mpaka pale tunapoomba, tunapochagua msaada wake na kisha kuingilia kati. Omba, soma neno, litafakari neno. Wasilisha mahitaji na mipango yako na uombe kwa ajili ya maelekezo na mwongozo. Ifanye mipango ya Mungu kuwa kipaumbele chako. Mtafute Mungu kwanza, kisha uamini kwamba atakupatia mahitaji yako yote kama alivyoahidi katika Mathayo 6 mstari wa 33. Kuwa tayari kumtumikia na kufuata mapenzi yake. Sema, mimi hapa Bwana, unitume leo. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu leo. Mungu akubariki.